Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Leo Septemba 3 mwaka huu, I mean 2018. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamondplatnumz ambaye pia ni CEO wa lebo ya Wasafi amezua gumzo mitandaoni. Hii ni baada ya kuintroduce style mpya nywele zake ambayo inamuonyesha akiwa amesuka. Bwana, kila mtu amekuwa na lake la kuzungumza baada ya Diamond kuonekana na hiyo style mpya ya nywele, wengine wakienda mbali zaidi kuhusisha imani za kishirikina kwenye hiyo staili mpya ya nywele zake. Nitanukuu maneno ya Diamond ambayo aliwahi kusema kwa nini yeye anafanya yote haya. I mean, anavaa kikuku, anabadilisha staili ya nywele na vitu kama hivyo. Diamond aliwahi kusema kuwa yeye ni international artist, sio local artist, ni international artist. So anatakiwa kuishi kisanii zaidi. Kama msanii huwezi ukabaki na mwonekano mmoja, lazima mashabiki watakuchoka, lakini ukiwa na tendency ya kubadilisha mwonekano, mashabiki kila siku watakuwa na hamu ya kukuona. So kama hivi amesuka, mashabiki lazima wawe na hamu ya kumuona akiwa amesuka. So hachoshi in short. So hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond akielezea kwa nini yeye anabadilisha mwonekano kila itwapo leo. Sio maneno yangu, ni maneno ya Diamond. Aliwahi kuelezea huko nyuma kwa nini ana tendency ya kubadilisha mwonekano, kwamba leo anasuka, kesho anaweka dread, kesho kuta tena anasuka. So hayo ndiyo majibu. Na kuhusu issue ya kikuku, Diamond aliwahi kufunguka kuwa zamani huko nchini Marekani wafungwa walikuwa wanafungwa na pingu zile za miguuni. So walikuwa wakitoroka wanakata pingu moja, wanabaki na pingu ya mguu mmoja, na walikuwa wanaonekana kama mashujaa. So ile pingu ndo watu wakakiita kikuku. So yeye anamaanisha kuvaa kwake kikuku, yeye ni shujaa. Ni kweli ni shujaa, lakini I don't know kama ndo maana halisi ya yeye kuvaa kikuku. So Diamond anamaanisha kwamba kuvaa kwake kikuku pamoja na kusuka sio Freemason wala sababu nyingine ile ambayo watu wanafikiria, lakini ni sababu hizo ambazo amezitaja. Wewe unahisi yuko sawa jamaa kuvaa kikuku pamoja na kunyoa kama hivyo? Niachie maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu, yani Middle Simba. Pia usisahau kuniombea, mbea mwenzenu leo naumwa.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.